Miaka 5 iliyopita uchaguzi kama huu tunaofanya ulivurugwa, uliharibiwa, watu wakapitishwa bila kupingwa, wakatangazwa kuongoza vijiji na mitaa yetu bila ridhaa yenu. Mwaka huu figisu zipo, watu wameenguliwa, lakini hakuna aliyetangaza kupita bila kupingwa, kwa sababu chama chenu cha ACT Wazalendo kilichukua hatua muhimu sana. Kilishtaki serikali kwa mambo hayo ya kupita bila kupingwa. Tuliipeleka mahakamani serikali, tukaiambia mahakama kwamba serikali inatekeleza sheria ya kupitisha watu bila kupingwa, lakini hiyo sheria ni kinyume na katiba. Mahakama ikatupa ushindi kwamba haiwezekani mtu atangazwe kupita bila kupingwa. Akibaki peke yake lazima apelekwe kwa wananchi, wananchi wapige kura ya kumkubali au kumkataa, lakini hakuna kumtangaza mtu kupita bila kupingwa. Ndio maana mwaka huu mmeona nchi nzima hakuna mtu aliyetangazwa kupita bila kupingwa. Hata yale maeneo ambayo wagombea wa upinzani wameenguliwa, amebaki mgombea wa CCM peke yake, hajatangazwa kupita bila kupingwa, kwa sababu tulikwenda mahakamani, tukashinda mahakamani, mahakama ikaliagiza bunge libadilishe sheria ya uchaguzi na kuondoa mambo ya kupita bila kupingwa. Bunge likabadilisha sheria ya uchaguzi, tukayadhibiti mambo ya kupita bila kupingwa. Chama cha ACT Wazalendo ndio kilifanya kazi hiyo. Ndio maana tumeondokana na dhahama sasa hivi ya CCM kujitangaza tumeshashinda vijiji elfu ngapi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi wanasema tumebaki peke yetu tunagombea. Na sisi tumesema kule ambako mgombea wa CCM amebaki peke yake, tunawahamasisha wananchi wapige kura ya hapana, ili mchakato wa uchaguzi urudiwe, viongozi wengine wajitokeze, watu mpige kura inavyostahiki. Sasa nyinyi ambao mmepata bahati ya kufanya uamuzi, angalieni miaka 5 ilivyokuwa. Miaka 5 iliyopita, 2019 mpaka 2024 hii, mlikuwa na serikali ya kijiji hapa, si ndio? Mlikuwa na mwenyekiti wa kijiji hapa, si ndio? Na halmashauri ya kijiji, si ndio? Na wenye viti wa vitongoji, si ndio? Naomba niwaulize swali. Mara ngapi katika miaka 5 mwenyekiti wenu wa kijiji aliuitisha mkutano mkuu wa kijiji na kusoma mapato na matumizi ya kijiji? Niambieni ukweli tu. Sheria inamtaka, sheria ya serikali za mitaa inataka kila miezi 3 kuwe na mkutano mkuu wa kijiji na mtendaji na mwenyekiti wasome mapato na matumizi ya kijiji. Nyinyi mmekaa miaka 5, miezi 60. 60 gawanya kwa 3 ni ngapi? 20, si ndio? Ina maana nyinyi mlitakiwa katika miaka 5 muwe na mikutano mikuu ya kijiji 20. Mwenyekiti wenu aliyekuwepo hapa hakufanya hata mkutano mmoja. Hamkusomewa mapato na matumizi ya kijiji. Sheria inataka wakati viongozi wale wanamaliza muda wao, kabla ya kumaliza muda wao waje wakiambie kijiji kwamba kwenye akaunti ya kijiji tumebakia na akiba hii au tuna deni hili. Mlifanyiwa hivyo? Hiyo ndiyo madhara tuliyoyapata 2019, kwa sababu watu wale hawakuchaguliwa na wananchi, waliwekwa na serikali ya CCM. Kwa hawakuwa wanawajibika kwenu, walikuwa wanawajibika kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mtakapogaia ilani yetu hii, chama chetu kimetoa ilani ya uchaguzi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeeleza tutafanya nini. Moja ya ahadi ambayo tumewapa kwenye ilani yetu ya ACT Wazalendo ni kwamba viongozi wetu watakaochaguliwa Watafanya mikutano mikuu ya kijiji. Tutawarudishia sauti za vijiji vyenu. Tutarudisha sauti ya kijiji chenu cha Ilolangulu kwenu. Kila miezi mitatu lazima kuwe na mkutano mkuu wa kijiji ambao mtajadili mambo yenu. Na haya ndiyo maelekezo ya ilani. Mwenyekiti anayotokana na ACT Wazalendo asipofanya hivyo mara tatu mfululizo, tunamfukuza wanachama, tunakuja kuambia tupeni mtu mwingine wa kuweza kufanya hivyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.